Wasanii wamekuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba watanipeleka polisi, alafu hamuoni chochote kinachoendelea. Mi nadhani ni Mungu tu, ni Mungu tu na uaminifu wangu, kwa sababu sheria yangu namba moja, mi ni mtu ambaye napenda watu, najiheshimu, naheshimu watu. Kwa hiyo sitaki niwaongelee jambo la uongo. Nadhani hiyo ndio inanifanya niwe salama, sio kingine.
Napita njia sahihi.
Na inapita njia sahihi, nafuata ethics zetu. Hii Tanzania jamani, ina sheria na taratibu zake, lazima uzifuate, na hicho ndicho ninachokifanya. Alafu la pili, kwamba mi mpole au mnafiki, mimi mwenyewe kama mnavyoniona kama mnavyoniona, hata sijui yani hivi ndio nilivyo, sijui eh?
Wewe ni mpole eh?
Eti Agama, mi mpole kwenye kazi mi mkali, lakini hivi ndio nilivyo. Alafu la tatu kuhusu Pipi Jojo, by the way, mimi nimekuwa mmoja kati ya wanahabari, lakini same time ni wa kuhakikisha harakati za watoto wa kike zinakwenda sawa. Hey, nimekwisha wahi kumsaidia, anaitwa, alifariki mtoto wao alikuwa na matatizo ya kichwa na kadhalika, akasaidiwa hadi na Mama Sami, nani?
Mama Nilsa.
Nimewahi kumsaidia Mama Nilsa. Mama Nilsa aliwahi kudhulumiwa kabisa na yule Baba Nilsa akamwambia sina pesa, imeisha. Nikapewa malalamiko, nikamtafuta Mama Nilsa kwa wakati wangu. Of course alikuwa mgumu, lakini akanielewa. Nikatoa habari yake, nikamuomba Baba Nilsa, naomba mpe haki yake huyu mtoto, inasemekana bado una hela. Na Baba Nilsa inasemekana alinunua magari na kadhalika, lakini baada ya mimi kutoa ile habari akarudi kwa Mama Nilsa, akarudi kwenye familia yao, akamuomba radhi, akaenda kumfungulia duka Mama Nilsa. Imagine, kwa sababu mimi nilipaza sauti, sasa hivi Mama Nilsa amefunguliwa duka na Baba Nilsa ana duka lake. Kwa hiyo hiyo kitu nimekuwa nayo na naendelea nayo, na ndilo nilichokuwa natamani kwa Pipi Jojo. And good enough, siku niliyotoa habari kuhusiana na Pipi Jojo, kesho yake, no, siku hiyo hiyo usiku kama saa 5 hivi, Pipi Jojo alihamishwa kwenye ile nyumba. Vitu vyote vikawekwa kwenye bajaji, naamini ameenda kutafutiwa nyumba. Mi namwamini Nandy ni mtu mzuri sana, amepita kwenye hard time nyingi sana mpaka pale alipofika, ana juhudi sana, hawezi kumwacha Pipi Jojo haswa akitambua kwamba mimi naendelea mpaka hapa nilipo kumfuatilia Pipi Jojo, nataka nione huko Goba akapangiwa sehemu gani. Japo nilizungumza na dalali wa rais wa madalali wa Goba akaniambia hakuna habari ya Pipi Jojo kupangiwa huko Goba. But I trust Nandy. Nandy, she's a good girl, hustler, anajipanga na naamini mambo yatakuwa.
Kwa
Na inasemekana alivyotoka kwa Chief Godlove alitua pale. Yeah, na pale ashakumsi matusi. Nilikuwa sitaki kusema kwa sababu kuna kitu nataka kukitengeneza. Pale ni kwa boyfriend wake Pipi Jojo.
ah, okay.
In case you guys don't know, kuna vingine nasemaga, kuna vingine inanibidi tu ni namwamini pia Pipi Jojo ni binti mzuri, muelewa, kwa sababu usiku wake tu sisi tulisubiri mpaka mida fulani hivi tukaondoka saa 4 hivi na kuelekea saa 5 akahamishwa. So all the best, na naomba niseme hapa dhahiri shahiri, bado naendelea kumfuatilia Pipi Jojo mpaka naye akae kwenye nyumba yake, mifeni, mikapeti, anaimba vizuri, ni binti mzuri.
Na unategemea aje kusema asante.
Hata asiposema mimi kwangu ni furaha tosha. Hata asiposema mimi kwangu ni furaha tosha.
Kuna watu wanasema kwamba wako pamoja na wewe mpaka wakuue. Sijui kama hizo comment unazisikiaga.
Si unaona Mungu ameniepusha, nimebaki na alama alama tu eh? Mungu yupo, naamini ukweli unamweka mtu sehemu salama. Mimi niseme tu wasanii ni mabosi zangu, mastaa ni mabosi zangu, nawaheshimu sana, nawapenda sana, na siwezi hata siku moja kuzungumza kitu chao cha uongo, na ikitokea nadhani sijawahi.
Na ikitokea labda iwe katika hali ya kibinadamu na milango yangu iko wazi. Mimi naamini binadamu, lakini kwenye kazi hakunaga ubinadamu. Mimi nitafanya juu chini niendelee kupita njia iliyonyooka. Shukuru sana Watanzania kwa upendo. Nimepokea simu nyingi, lakini nawaambia nimezidi kuwa strong zaidi ya jana. Nimeendelea kuwa fresh, confident na anytime ndio jambo letu.
Baada ya kupata hiyo ajali ukisema huwa unafanya kazi na mastaa wengi ambao wanachukua habari.
Ndio.
Ni simu ya star gani ambayo ili ulishtuka baada ya kuona nakupigia simu na kukujulia hali?
Mimi naona kama tusizungumze, lakini nawashukuru kwa upendo. Upendo ni mkubwa sana. Sikuwahi kufikiria wala kutarajia kwamba nitapigiwa simu nyingi za pole. Mimi niwaambie tu niko vizuri. Na nguvu niliyokuwa nayo jana leo nimeipata zaidi. Na nashukuru Mungu pia naye hajanitupa kama ameona vile kijana wake ninavyoteseka. Kwa bahati nzuri nimewapata na Anytime, nimekuwa balozi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kiukweli ukiwa unamwomba Mungu hawezi kukutupa. Hakutupi kabisa.
Sawa Damai.
Ndio wadogo zangu, wakati wa kujishindia zawadi kupitia taulo za kike za Anytime Pads, jamani ni huu hapa. Narudia tena, nawakumbusha watoto wa kike, wakati wa kujishindia zawadi kupitia Anytime, jamani ni huu hapa. Kutoka kuna zawadi za pesa kupitia ukurasa wangu wa Mai TV Instagram, kutakuwa na zawadi za pesa, kutakuwa na zawadi za Anytime Pads, kutakuwa na zawadi kem kem t-shirts. Hii kuhakikisha kwamba kila mtu anaipenda na anaijaribu na anakuwa mteja wa Anytime. Kwa sababu ni nyingi. Kama wewe ni miss kidogo mwembamba, ipo. Wewe kidogo una mwili umejaliwa nyama nyama, ipo saizi yako. We mwingine, zote saizi zipo. Kwa hiyo tuhakikishe tuna stay confident, jamani, tuna stay fresh na Anytime. Hii ndio taulo yetu ya kike. Tukikumbuka wiki iliyopita tu tumetoka kusherehekea siku ya hedhi salama kwa mtoto wa kike. Jamani, mimi Maimartha wa Jesse, mimi Mai wa Mai TV sijawaacha kina mama. Jambo ni hili hapa. Kina Awilo, kina Pepe Kalle, kina na kuelezea kuanzia amezaliwa lini, ametoka lini, alienda wapi, mke wake anaitwa nani, anaishi nyumba gani, na kuonyesha na nyumba. Kwa hiyo hawa majenzii wamenikuta mimi nazungumzia mastaa, nikaona sasa hawa Wakongo watanipeleka wapi? Wacha nianze kuzungumzia mastaa. Kwa hiyo mastaa wa kibongo. Kwa hiyo mimi sio wa leo tu, nilianzia jana na ninajua nini nafanya na ninaheshimu aina ya vipindi vyangu, na waheshimu followers wangu, na waheshimu watazamaji wangu.
Okay, Damai.
Ndio. Unapata mpaka rangi hii unapata, zote unapata. Uzuri ni ndogo ndogo, haikeri, haichoshi. So kwa namna hii kina mama wenzangu, najua kuna watu wanasema kabisa, yani wale wanene wanene wale ndio wana hela. Jamani, za wanene wanene, wadada wanene wanene, wamama wanene wanene, jamani hapa zenu zipo. Vipota hapo. Wakina mauzo jamani. Zenu hapa zipo. Karibuni sana, tunawapenda sana. Narudia tena, milango ya kukaribisha mawakala ipo. Quality ya bidhaa ni nyota 5. Jamani, nini kingine? Karibuni sana. Haswa pale wanawake tunapohakikishiwa kupata huduma salama, kupata usalama, lakini pia kuacha kukatishwa tamaa, haswa mwanamke anapokuwa kwenye siku zake. Na nikikumbuka kwamba ni katika kuadhimisha mwezi wa hedhi, tukumbuke kwamba kuna siku ya hedhi, na hii siku ni kuwakumbusha wanawake kwamba uhakika wa kuwa salama kwenye siku zako upo, na Anytime wameboresha hilo. Na kwa haraka haraka Msishtuke jamani, hapa kuna taulo za kike za wale watu wembamba, wale watu wanene, pamoja na yoyote yule. Hii inaonyesha wazi kwamba dhamira iliyopo ni kuhakikisha tunakuwa salama, tunakuwa na heshima yetu, utu pia unazingatiwa kwenye hili. Na nashukuru nimekuwa balozi wa.